Haleluya. Basi bila kuchelewa, tuende kwenye somo letu. Haleluya. Somo: hakuna milango ya kulishinda kanisa. Jamani, haleluya. Somo: hakuna milango ya kulishinda kanisa. Basi Daskola nisaidie kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Hakuna milango ya kulishinda kanisa.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Filipi, akawauliza wanafunzi wake
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wakasema huyu Yohana Mbatizaji, wengine wakasema Eliya, wengine wakasema Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi?
Yesu akawageukia akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Haitalishinda. Malizia wa mwisho wa huo 20 sijui. Nami nakupa,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
na lolote utakalolifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote
na lolote utakalolifungua mbinguni,
utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu na yabariki maneno yake. Jamani, haleluya, haleluya. Tuna tukajifunza somo zuri hili. Somo linasema hakuna milango ya kulishinda kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Yesu akiwa na wanafunzi wake, jamani, haleluya, akiwa katika safari ya Injili. Jamani, haleluya. Yesu alikuwa ametoka kufanya huduma, utumishi, na kwa sababu makundi mengi Yesu alikuwa akiyahudumia, na kwa sababu wengi Yesu alikuwa akiwahudumia, basi Yesu ilibidi ajifanyie tathmini ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Yesu ajifanyie tathmini ndogo, akawauliza wanafunzi wake, kwa kuwa mimi nahudumia wengi maelfu kwa mamia, jamani, haleluya, nahudumia malaki. Je, watu hawa ninaowahudumia, kwa sababu ni kweli nawaponya, jamani, haleluya, ni kweli nawafungua, ni kweli wanapata majibu. Je, wananisema mimi ni nani kwa yale majibu ninayowapa? Jamani, haleluya. Kabidi waulize wanafunzi wake, watu husema Kuwa mwana wa Adamu ni nani? Maandiko yanasema wengine, kwa lugha nyingine, wanafunzi si walikuwa wengi. Kwa hiyo palikuwa pana mjadala mrefu, kila mtu alisema vile ambavyo amesikia Yesu anamsema. Jamani, amina. Kila mtu alisema vile ambavyo amesikia Yesu anafanya nini? Wanamsema. Biblia inasema wengine wakasema, Bwana, wanasema wewe kwamba ni nani? Wewe ni Yohana Mbatizaji. Jamani, haleluya. Hiyo ni sifa njema kwa Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Jamani, amina. Yohana alikuwa ni nabii, na kama ni nabii alikuwa ni mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu wakamfananisha na Yohana ambaye ni mtumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Lakini walikosea kwa sababu Yohana alikuja kwa kazi maalum kwa ajili ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuja kutengeneza njia ya Masihi Yesu. Wengine wanasema kwamba wewe Yesu ni Eliya. Jamani, haleluya. Hawakukosea. Eliya ni nabii. Jamani, haleluya. Eliya ni nabii na Yesu pia ni nabii. Jamani, amina. Kwa hiyo wakamfananisha Yesu na baadhi ya watumishi, lakini kwa lugha nyingine walimshusha cheo. Jamani, amina. Ni kweli hawakumsema vibaya Yesu, ni kweli hawakumfananisha Yesu vibaya, walimfananisha Yesu na watumishi. Na Bwana barikiwe. Lakini walikosea kwa sababu walimshusha cheo. Haleluya, walimshusha cheo. Ni kweli Yesu ni nabii ambaye huyo nabii aliona shida za watu, na alipoona shida za watu aliwaendea wenye shida. Hawakukosea. Ni kweli walimfananisha na nabii, lakini yeye ni nabii wa manabii. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo wakamweka Yesu katika taswira hii kwamba wengine wanasema Yesu, wewe ni mmoja wa manabii. Jamani, haleluya! Yaani manabii wote walimfananisha nao Yesu. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Unajua tathmini ni ya muhimu kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya. Hususa sisi watu wa Mungu, na kila mtu duniani huwa anajifanyia tathmini, na wengine tutajifanyia tathmini mwezi wa 12. Jamani, haleluya, kwamba hivi mwaka mzima nimefanya nini? Ni tathmini. Tathmini inakupa njia nzuri ya kuiendea. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu akajifanyia tathmini, na katika kuwauliza wanafunzi wake wengi wakasema vile watu wanavyomsema Yesu. Jamani, amina. Wakasema vile ambavyo Yesu wanamuona, wakasema vile ambavyo Yesu wanamtazama wale watu wanaowahudumia. Wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Eliya, wewe ni mmoja wa manabii. Yaani wewe umetumwa kwa kazi ya unabii ulimwenguni, ndio maana ukasema wewe ni mmoja wa manabii. Kwa kweli walipatia, halafu walikosea, kwa sababu walishusha cheo cha Yesu. Jamani, amina. Walikishusha cheo cha nani? Cha Yesu. Sasa Yesu alipoona watu wanamuona hivyo, akawageukia wanafunzi wake. Jamani, haleluya. Akasema ni kweli hao ndivyo wanavyoniona, na ninyi sisi tunatembea pamoja. Jamani, haleluya. Tunaishi pamoja, tunatembea pamoja kwenye huduma. Je, ninyi mwalimu mwamsema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Jamani, haleluya. Pale kusema tu Biblia inasema huenda wote walinamisha kichwa chini. Jamani, amina. Huyu Yesu ni nani? Mbona watu wamemsema hivyo, ni nani? Jamani, haleluya, haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko hapo, hata Petro mwenyewe akusema kwa uwezo wake kwamba swali lilikuwa ni gumu. Jamani, haleluya. Swali Yesu aliyokuwa ameuliza lilikuwa ni swali gumu, sio jepesi. Kwa hiyo Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, je, na ninyi mwanena Kuwa mwana wa Adamu ni nani? Akawaachia mwalimu wa walimu akawaachia homework ya muda mchache swali. Jamani, amina. Biblia inasema Petro akasimama. Jamani, haleluya, haleluya. Petro akasimama akiwa amejaliwa neema na Mungu, amepewa majibu na Bwana, amepewa majibu ya kujibu, maana wanafunzi wote walikuwa hawana majibu. Jamani, haleluya. Ikabidi Mungu sasa aachilie ufunuo ndani ya Petro. Jamani, haleluya. Aachilie majibu ndani ya Petro. Huenda akampitisha Petro kwenye mafunuo mengi. Jamani, haleluya. Kwamba Petro, uliona huduma ya Yesu siku ya kwanza anapojitambulisha. Jamani, haleluya. Huduma ya Yesu huenda Petro aliona au Mungu alimfunulia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa ametabiriwa ya kwamba ni Masihi ajaye. Jamani, amina. Yaani ni Kristo. Kristo ni mpako mafuta. Jamani, amina. Na kama ni mpako mafuta, ni mtu aliyewekwa wakfu, na kama amewekwa wakfu, huyu mtu moja kwa moja ametoka mbinguni. Jamani, amina. Kwa hiyo Petro akasimama akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Jamani, haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Petro akapata ufunuo ya kwamba Bwana, kazi unazozitenda, matendo unayofanya, wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, na kama ni mpaka mafuta wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Petro alipojibu, Yesu akasema, Petro, huu ufunuo sio wako. Jamani, haleluya. Sio damu na nyama vilivyokufunulia, vilivyokuonesha uwezo wangu, ni Baba wa mbinguni aliyekupa majibu. Jamani, haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa majibu. Jamani, amina. Ni Mungu wa majibu kwa watu ambao hawana majibu. Hata kama kuna mambo magumu kiasi gani, huyu Mungu wetu huwa anayajibu. Swali la Yesu lilikuwa ni gumu kwa wanafunzi. Wanafunzi wasingeweza pasipo Bwana kuwapa ufunuo. Kwa hiyo ilibidi Mungu mwenyewe aje awape majibu, kwa sababu yeye ni Mungu wa majibu. Akazuia majibu ndani ya Petro. Petro akasimama kwa ujasiri akijibu akiwa rohoni, sio mwilini tena, akiwa rohoni akasema, ninaamini ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani wewe ni mpaka mafuta. Kwa nini ni mpaka mafuta? Tuliona Bwana unavyojitambulisha ya kwamba Roho Bwana yuko juu yako, na kama yuko juu yako umepakwa mafuta. Anayepakwa mafuta kwa hizo kazi ni nani? Ni yule Masihi ajaye, yaani mtoto wa Mungu anayetoka mbinguni, yaani Yesu. Haleluya! Ndipo Yesu anasema, anatoa kauli ya kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Haleluya! Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Jamani, haleluya! Na juu ya mwamba huu tumejengwa kuwa kanisa. Haleluya! Yaani umejengwa kuwa kanisa, na kama umejengwa kuwa kanisa, basi ujue kabisa hakuna malango ya kuzimu yatakayokushinda, kwa sababu unatembea na Baba aliye mbinguni. Haleluya! Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sio kanisa, hajasema kanisa, nitalijenga kanisa langu. Jamani, haleluya! Nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kwa lugha ya kusema kanisa langu, yani Yesu atakuja kujimilikisha ndani ya mtu. Kwa anasema nitalijenga kanisa langu, ajui ya kwamba ninyi yenu ni nyumba ya Roho. Jamani, haleluya! Kwa hiyo anasema kanisa langu ya kwamba yeye Mungu atakuja Ya mtu aliyemwamini Bwana. Ndio maana Yesu anasema malango ya kuzimu hayata lishinda. Kwa hiyo mtu wa Mungu umejengwa kuwa kanisa la Bwana, na kama ni kanisa la Bwana ni kwamba Mungu wa mbinguni amejimilikisha wewe, yani anatembea na wewe, anatembea na wewe. Jamani, haleluya! Nikalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Jamani, amina. Sasa kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Kanisa linatafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiyunani eklesia, lenye maana mbili tu. Jamani, haleluya, lenye maana mbili. Jambo la kwanza, maana ya kwanza ni kusanyiko. Jamani, amina, ni kusanyiko. Kanisa ni kusanyiko. Kanisa sio sehemu. Jamani, haleluya, ni kusanyiko, namba moja. Namba mbili, eklesia Kiyunani katika ya Kiswahili linatafsiri kanisa ni walioitwa. Jamani, amina, walioitwa. Tumeitwa kutoka wapi? Tumeitwa kutoka kwenye dhambi. Jamani, haleluya, tumeitwa kutoka kwenye uovu mbalimbali, tumeitwa kutoka kwa shetani. Mungu akatuita akatukusanya. Leo tuko hapa, tumekuwa ni mwili wa Bwana, tunaitwa ni kanisa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kanisa ni mtu aliyeitwa, aliyetubu dhambi, aliyeacha uovu, aliyejaa nguvu za Bwana. Jamani, haleluya. Na kanisa lilikuja kuwekwa hapo kabisa, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, Roho Mtakatifu aliposhuka kanisa likasimikwa rasmi, lile ambalo Yesu anatabiri juu ya Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Linakuja kutimia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, pale Roho Bwana aliposhuka ndipo kanisa likaanza. Jamani, amina, haleluya. Ndipo kanisa likaanza. Jamani, haleluya. Kwa hiyo likaanza. Kwa hiyo wewe ni kanisa. Jamani, amina. Mwambie mwenzio, mimi ni kanisa. Na kama ni kanisa, tembea kifua mbele, ukijua ya kwamba hakuna milango ya kuzimu, shetani mwenyewe na wafanyakazi wake wote atakaye kushinda. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Kanisa lina mamlaka, kanisa lina nguvu. Kwa nini lina nguvu? Kanisa limembeba Yesu, ndio maana lina nguvu, ndio maana halishindi. Kanisa limebeba nguvu za Bwana, na kwa sababu limebeba nguvu za Bwana, hakuna chochote kinacholisumbua. Jamani, haleluya. Hakuna chochote kinachokusumbua kanisa, kwa sababu lina Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tutaendelea mbele, tutaona kwa nini kanisa linapigwa na shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema hakuna malango, tutajifunza malango yale ambayo unayafungua mwenyewe. Jamani, amina. Unayaruhusu mwenyewe kwenye maisha yako, ndio maana shetani anakuonea. Jamani, amina. Lakini ukisimama kwenye nafasi yako kama kanisa, hakuna shetani, wachawi, mapepo, majini yatakayokuweza. Jamani, amina, kwa sababu unazo nguvu za Bwana, umembeba Yesu, umebeba uwezo wa Bwana, yaani upo kwa niaba ya Mungu. Jamani, amina. Na kama upo kwa niaba ya Mungu, nani akusogelee? Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuja kuona milango inayofunguliwa na walokole inayomruhusu shetani afanye anavyotaka kwenye miili yetu, atutumikishe kwenye maisha yetu, aachilie vile anavyoachilia. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Jamani, amina. Sasa malango, tuangalie malango. Nimesema hakuna malango, tumeshaliona kanisa, sehemu yako, position yako, nafasi yako unapotakiwa uwepo, kwamba wewe ni nani. Wewe ni mtu sio wa kawaida. Jamani, haleluya. Sasa mlango, tuangalie mlango. Maana ya neno mlango, mlango ni mahali pa maingilio ya vitu.
Mlango huo mlango si ndio tunaingia jamani, amina, na tunatoka. Kwa ndio maana ya mlango. Mlango ni maingilio ya kitu ama vitu. Jamani, amina. Pia namba mbili, mlango ni nini? Mlango ni mahali pa kupitishia vitu vyema au vibaya. Mlango ni mahali pa kupitishia vitu vyema ama vibaya. Jamani, haleluya, haleluya. Mlango ni mahali pa kupitishia vitu, lakini mlango ni mahali pa kupitishia vitu vyema ama vitu vibaya. Jamani, amina, haleluya. Mlango ukifungwa hakuna kinachoingia. Jamani, amina. Mlango ukifunguliwa vitu vitaingia. Sasa inategemeana unaingiza nini kwenye mlango, unaingiza nini kwenye mlango, unaingiza vibaya ama unaingiza vyema, inategemeana. Jamani, haleluya, jamani, haleluya. Mlango ni pa maingilio. Mtu anapoingia anaweza akaingia ndani kama ambavyo tumeingia ndani, tutafanya chochote humu ndani. Jamani, haleluya, lakini tutatoka. Haleluya, tutatoka tukiwa tumefanya vitu, tutatoka ndani tukiwa tumefanya ibada, tuliingia kwenye mlango. Jamani, haleluya, tumemsifu Bwana ndani ya nyumba ya Mungu, tumemwimbia Mungu, tumeingilia kwenye mlango. Jamani, haleluya. Kwa hiyo inategemeana sasa nani anaingia humo ndani. Sisi ni kanisa, ni jengo la Bwana, yaani wewe ni jengo. Sasa kama ni jengo, iko milango. Jamani, haleluya, unayoweza ukairuhusu kwenye maisha yako ikaingiza vitu vyema. Amina, ikaingiza vitu vyema, lakini unaweza ukaruhusu mlango ufunguliwe ukakuingizia vitu vibaya, na hapo ndipo tabu ya Yakobo anasema inapoanza. Jamani, haleluya, jamani, haleluya, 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 jamani, amina. Lakini pia namba tatu, mlango ni mahali pa kutolea vitu vyema na vibaya. Mlango ni mahali pa kutolea vitu vyema na vibaya. Kuna milango ya mipaka, si unajua unaweza ukapitisha vitu vya magendo. Jamani, amina. Ukatolea vitu vyema, ukatolea vitu vibaya. Mlango. Jamani, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nataka tuangalie mlango mmoja mkubwa sana. Huu ni mlango unaotesa watu, na huu mlango umefungua vimilango. Jamani, haleluya! Yaani mlango umefungua vimilango, mlango umefungua vimilango, yaani mlango umeruhusu vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi vimekaa kwa mtu. Mlango la kwanza ni kutokusamehe. Haleluya! Hilo ndo lango linalowatafuna watu wa Mungu, lango la kutokusamehe. Jamani, haleluya, haleluya! Kama kuna sehemu au kuna mlango unaotakiwa uulinde sana, ni kusamehe. Jamani, haleluya, ni kusamehe. Huu ndio mlango unaofungua malango mengine tutakayojifunza. Hamida. Ila huu ndio mlango wa kwanza, baba la. Jamani, haleluya, ni mlango wa milango. Jamani, amina. Mlango wa kutokusamehe. Maana ya neno kusamehe, kusamehe ni kuachilia jambo ambalo umetendewa. Kusamehe ni kuachilia jambo ambalo umetendewa, iwe kwa kukosea ama kwa kukukosea wewe, ni kuachilia jambo ambalo umetendewa. Jamani, amina. Hata kama unajua umeonewa. Haleluya, haleluya. Na hapa ndipo panapowafanya watu Mungu awakatae. Bwana Yesu anasema, Bwana Mungu anasemaje? Msipowasamehe watu Na Baba wa mbinguni hatofanya nini? Kwa hiyo huu mlango ni mlango unaowatoa watu kwa Mungu, ni mlango unaowatoa watu kwenye uwepo, ni mlango ambao ukifunguliwa, ukiuruhusu, unakufanya kuwa mkame wa kiroho. Kusamehe ni kuachilia lile jambo ulilotendewa. Jamani amina, jamani amina. Kusamehe ni kuachilia jambo ulilotendewa, lakini kusamehe ni kusahau jambo ulilotendewa. Kusamehe ni kusahau jambo ulilotendewa. Nimekusamehe lakini sitokusahau. Jamani, haleluya. Nimekusamehe lakini, hey, ukishasikia tu lakini, huyu hajakusamehe. Jamani, amina. Nimekusamehe lakini sitokusahau. Mungu anasema yeye tunapotubu dhambi zetu anazisahau kabisa, futilia mbali kabisa. Jamani, haleluya. Yaani anakutenga kabisa, yaani Mungu anasahau, anasahau, anasahau. Kwa hiyo kusamehe ni kusahau lile jambo ulilotendewa. Kwenye huu mlango ndipo watu wanapomwaga vidonda vya tumbo. Kwenye huu mlango ndipo watu wanapomwaga pressure. Kwenye huu mlango ndipo watu wanapomwaga BP. Kwenye huu mlango huu ndipo watu wanapoumwa magonjwa ya moyo. Huu mlango huu ni hatari, huu mlango huu. Nasema huu mlango ni hatari. Hey. Kama ni kitu cha kulinda kwenye maisha yako, wewe samehe tu. Jamani, haleluya. Yaani kweli linakuumiza, linakukera, yaani unaona kabisa ndio basi kabisa kwenye ulimwengu. Wewe sameheana, afu sahau. Mwambie Mungu niumbie moyo wa kusahau. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa mtu anatembea na mtu miaka. Jamani, haleluya. Anatembea na mtu miezi. Alafu kusamehe sio mtu akikukosea tena unakumbushia, hujasamehe. Unakumbuka baba fulani na siku fulani. Kwa hiyo wewe ukusamehe, ulimuhifadhi. Jamani, haleluya. Ukumsamehe, ulimuhifadhi. Ulimuhifadhi kidogo tu, ulikuwa unasubiri kasiku katakapotokea tena akukere. Jamani, amina. Akukere, akuchokoze chokoze ndio ufufue na mengine. Huko sio kusamehe. Jamani, amina. Ndio maana tunakuta tunamuomba Mungu, fanya hiki, Mungu afanye, kumbe tuko mbali na Bwana. Jamani, haleluya. Ni kweli ukasema umemsamehe mtu, umemsahau mtu, umemwachilia mtu, lakini akikosea tena siku nyingine utakumbusha. Skora, kuna siku nilimuhifadhi alinifanyia hiki. Siku ile alinikemea sana kwenye kwaya. Siku ile kwa hiyo kumsamehe ulimuhifadhi. Nyie kusamehe, sivyo huko nyie kusamehe unasahau kabisa. Unasahau. Akikutendea leo ni lingine. Ndio anasema 7 mara 70. 7 mara 70 ni kwamba akikosea unamsamehe unasahau. Anakukosea sana anakusamehe anakusahau. Wewe ni kusamehe na kusahau hata kama kwa siku amekukwaza mara 9 baba fulani, baba Florentino yule mchungaji alikuwa anasema. Jamani, haleluya. Unasahau. Sio umesema nimekusamehe. Kesho hey, dada Wite akitenda lile lile, unakumbuka siku fulani ulifanya hivi. Kwa hiyo lile ukusamehe. Jamani, amina. Lile ukusamehe, ila ulimhifadhi kwenye kachumba ka moyo. Ulikuwa unatembea naye dada Wite. Mwaka wa kwanza unatembea naye, mwaka wa pili unatembea naye, mwaka wa tatu unatembea naye, mwaka wa nne alipokutoka ndio ukakumbushia nilikuhifadhi huyu, ndio maana wewe unasema ulisema hiki na hiki na hiki, mbona hukufanya? Jamani, haleluya. Ulimhifadhi mtu. Mwambie mwenzio usihifadhi watu. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 24. Nataka tuangalie hapa. Yesu anatufundisha kitu cha ajabu sana. Mathayo sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 35. Sikia maandiko hapa. Na usome taratibu kwa kuelewa kabisa.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 24.
Mstari 23.
23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni.
umefanana na mfalme mmoja
Sikiliza, hapa Yesu anatufundisha ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja.
aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
Aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake, akawaita watumwa wake, aliwapa kazi. Jamani, haleluya.
Alipoanza kuifanya,
Alipoanza kuifanya,
aliletewa mtu mmoja
akaletewa mtu mmoja aliyeingiza rosi,
awiwaye talanta 10,000.
ambaye huyu alikuwa sasa anadaiwa talanta 10,000.
Naye alipokosa cha kulipa,
Naye alipokosa cha kulipa,
bwana wake akaamuru
bwana wake akaamuru jambo la kwanza, auzwe
auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo,
yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo kwenye maisha yake.
vikalipwe lile deni.
Kwa hiyo weka pause kidogo basi tuendelee. Umeona kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye makosa makubwa, deni kubwa, lile deni ambalo lingesababisha vitu vyote alivyokuwa navyo angeuzwa. Jamani, amina. Sio vitu tu, yeye mwenyewe angeuzwa. Jamani, haleluya. Sio yeye tu, mke wake naye angeuzwa. Sio mke wake tu, na watoto wake wangeuzwa. Kwa hiyo kwa sentensi hii tunaona huyu mtu alikuwa na kosa kubwa sana. Alikuwa anadaiwa hela nyingi sana. Jamani, amina. Alikuwa anadaiwa mamilioni, mapesa ya kutosha. Ndio maana kwa gharama ya fedha thamani yake haikutosha, thamani ya mke wake haikutosha, thamani ya watoto wake haikutosha, na thamani ya vitu vyake haikutosha. Kwa hiyo huyu mtu hata angeuzwa vyote asingemaliza lile deni. Jamani, amina. Angebaki na deni huko kwa utumwani, kadeni kadogo kadogo. Jamani, haleluya. Na enzi hizo Israeli ndio mtumwa wa mtu. Huyo mtu akiingia kifungoni unaingia naye. Jamani, haleluya. Huyo mtu akiingia kwenye kifungo unaingia naye, si mtumwa, ni mtumwa wake. Jamani, haleluya. Kwa hiyo alikuwa huyu mtu kwenye deni kubwa. Jamani, haleluya. Kwenye deni kubwa, aliposikia kwamba unatakiwa wewe uuzwe. Jamani, amina. Watoto wako wauzwe, si watoto tu, na vitu vyote, mali zako zote zile ambazo umechuma, zile ambazo manyumba, kama alikuwa na manyumba, kama alikuwa na magari ya enzi hizo, ya enzi hizo, magari ya enzi hizo yote aliyokuwa nayo, ulibidi hayo yote hayauze. Jamani, amina. Huyu mtu Biblia inasema alipiga magoti. Jamani, haleluya. Alipiga magoti. Kitendo cha kupiga magoti iliashiria kabisa kwamba huyu mtu amejua kosa lake. Jamani, amina. Anahitaji msaada, anahitaji kusamehewa. Jamani, haleluya. Kwa sababu ameonyesha utii kwamba Bwana mkubwa, ninaomba Bwana nipe muda, ukinipa muda mimi nitalilipa hilo deni lako. Biblia inasema huyo mfalme anayefananishwa akamsamehe. Jamani, amina. Akafanya nini? Akamsamehe. Akasema, Bwana, hilo deni nimekuachilia. Jamani, haleluya. Hautakuwa mtumwa. Mke wako hataenda hatauzwa, wewe hautauzwa, na familia yako haitauzwa, vitu vyako vitauzwa, nimekusamehe. Jamani, amina. Haleluya. Nami nasema leo, jioni ya leo, samehe watu uliowabeba. Haleluya. Ili muone Bwana, samehe watu uliowabeba kwenye moyo. Awe ni mama yako, samehe. Awe ni mjomba wako, samehe. Wale wadogo zako, samehe. Awe ni baba Fodoltino alikutendea mwaka jana, samehe. Haleluya. Mtoe moyoni, mwachilie. Sio unatembea naye, unaenda sokoni upo naye, Unaenda wapi upo naye, umenuna. Leo mwachilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama tunataka kwenda mbinguni ni kuachilia watu. Haleluya. Haleluya. Nimeanza somo la kubarikiwa hapa na baba, nasema tuachilie watu ili Mungu asiwe na kipingamizi cha kuachilia baraka juu yetu. Jamani, haleluya, haleluya. Sikiliza kitu cha ajabu kilichotokea. Huyo mtu naye alikuwa na ndai ya rafiki yake. Jamani, haleluya. Huyo mtu naye alivyo ajabu, naye alikuwa kuna mtu alimkopesha dinari 100, mfanyakazi mwenzie. Yeye kasamehewa mamilioni mamilioni, akasahau wema yeye aliyotendewa, kwamba alitakiwa awe mtumwa, akamwendea yule naye anayemdai. Hey, haleluya! Ukisamehewa na Mungu na wewe samehe wengine. Haleluya! Ukisamehewa na Mungu na wewe achilia wengine. Mungu amekusamehe na wewe samehe wengine. Mungu amekuachilia wewe, amesahau na wewe sahau wengine. Yaani kwa makosa tuliyomfanyiaga Mungu wenzetu hatujaokoka, kwa kweli hatukustahili kusamehewa. Jamani, amina. Na kama hatukustahili, Mungu akatusamehe hivyo hivyo na makosa yetu na maudhaifu yetu, akatusamehe Mungu akatuachilia na ametusahau kama tumewahi kosea. Na wewe hivyo hivyo samehe watu, achilia. Jamani, haleluya. Kama Mungu ambavyo hakumbuki dhambi zako, na wewe pia usikumbuke watu waliokutendea mabaya mabaya yao. Haleluya. Biblia inasema huyu mtu akamfuata, akamminya mwenzie koo, nilipe dinari yangu 100. Yeye ametoka kusamehewa mamilioni. Wewe ulikusamehe laki, lakini wewe 10,000 tu kumsamehe mwenzio. Hey, shughuli. Wewe umesamehewa 10,000 hapo mwenzio kumsamehe 500, shughuli. Nilipe bwana. Na unamnunia na kumnunia, mnapitana mnamnunia kabisa. Wewe umesahau yule fulani alikusamehe wewe, sio umesahau wewe. Umesahau. Akaenda akamminya mwenzie koo. Nilipe. Bwana yule naye akafanya kitendo alichofanya yeye. Akapiga magoti, Bwana nipe siku nikutafutie. Hey! Yeye akasahau kutoka kwenye kesi hiyo hiyo. Akasahau naye kutoka kwenye kesi hiyo hiyo. Haitakiwi. Nilipe. Kona jamaa amejieleza, hajalizika, tupa ndani. Jamani, amina. Yeye kapona kwenda gerezani. Kapona kwenda kwenye utumwa, kamtuma mwenzie kwenye kifungo, tupa ndani. Wakamtupa ndani. Nini kilitokea? Wafanyakazi wenzie hawakupenda kitendo kile, kwa sababu waliona, mbona huyu ametoka kusamehewa hela kubwa, kwa nini anamfanyia mwenzie haya? Mbona Mungu sisi ametusamehe mambo makubwa, kwa nini huyu hataki kumsamehe huyu? Jamani, haleluya. Nini kilitokea? Wale watu wakaenda kwa yule yule bosi mkubwa, bwana, yule mtu aliyemsamehe yule, hey, kapiga tukio zito. Jamani, amina. Wewe si umemsamehe talanta 10,000, yeye ameshindwa kumsamehe mwenzie dinari 100. Akasema, hebu niitieni. Jamani, haleluya. Alipoitwa kama wewe bwana, wewe si mtu kukusamehe wewe, kwa nini wewe umemfanyia mwenzio hivi? Sasa na wewe tupa ndani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo msamaha ukaishi. Si yeye hataki kusamehe wenzie, akatupwa ndani. Kutoka nyingine akaenda kifungoni. Nini tunajifunza hapa? Tusiposamehe watu, viko vifungo vitatufunga. Jamani, haleluya. Haukutakiwa kuingia kwenye kifungo fulani, haukutakiwa kukamatwa mahali fulani, lakini kwa sababu ya kuto kusamehe na kusahau, unajikuta unaingia lock up mwenyewe pasipo kutaka. Jamani, haleluya. Anakuja kumalizia mstari wa 30 na ngapi? Vivyo hivyo Baba wa mbinguni atawafanyia wale wasiotaka kuwasamehe watu kwa mioyo yao. Kumbe kusamehe hakutoki kwenye kinywa, msamaha unatoka moyoni. Usiseme mtu umemsamehe kwenye kinywa, moyoni una huo sio msamaha, upo kwenye kifungo. Leo jioni ya leo, hebu watoe watu moyoni.
Haleluya. Watoe watu. Nisomee diaspora tena hiyo Luka 17 mstari wa 3 na 4. 17 3 na 4.
Jilindeni kama ndugu yako
Sikiliza. Kumbe kwenye swala hili inapaswa ujilinde. Kwenye huu mlango unapaswa ujilinde. Sikiliza, anasema jilindeni ndugu.
akikosa muonye,
Ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe.
akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba
Akarudi siku hiyo hata mara 90,
akisema nimetubu, msamehe.
nimetubu, samehe. Hey! Jamani, haleluya. Jilindeni, ndugu akikukosea mwite, muonye. Jamani, amina. Akitubu msamehe. Rafiki yako akikukosea mwite. Jamani, amina. Bwana umenikosea hili na hili, akisema ndugu yangu nisamehe, msamehe, usimweke moyoni, mwachilie. Jamani, amina. Mtoto kwa kukosea hivyo hivyo, mwite, muonye. Jamani, amina. Mwanangu umekosea hiki na hiki, akitubu msamehe. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Hata mara 7 kwa siku akafanya hivyo hivyo, wewe tu kanya. Si ndugu yako? Ndugu yako si ni mume wako? Wenye wame si mume wako? Haleluya. Sasa milango mingi inayofunguliwa kwa mtu asiyesamehe, milango mingi inayofunguliwa kwa mtu asiyesamehe, nitahitaji hata tutakuja Jumapili kuielezea. Jamani, haleluya. Mlango wa kwanza, mtu asiye, lango la kwanza kubwa tunaojifunza hapa ni lango la kutokusamehe. Na hilo lango la kutokusamehe, mtu asiyesamehe, kuna milango mingine anaifungua mwenyewe midogo midogo. Lango la kwanza ni uchungu. Uchungu, andika. Uchungu. Mtu asiye na moyo wa kusamehe ni mtu mwenye uchungu siku zote. Ni mtu aliyejaa uchungu ndani ya moyo. Jamani, haleluya. Lango la pili ni chuki. Mtu usipomsamehe utamchukia. Na mtu ambaye hujamsamehe inamaanisha unamchukia. Jamani, amina. Lango la kwanza ni mlango, tumesema ni kusamehe. Usifungua, mtu asiyesamehe anafungua malango haya. Jambo la kwanza uchungu. Jamani, amina. Jambo la pili chuki. Na jambo la tatu hasira. Jamani, haleluya. Ni hasira. Na jambo la nne uadui. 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 Na jambo la tano masengenyo. Mtu usipomsamehe utamsema alifanyia hiki na hiki, muone sitokuja kunani, sitamsengenya kwa sababu alikufanyia vibaya. Na jambo la sita kisasi. Jamani, haleluya. Kisasi. Haya mambo tutakuja kuiangalia Jumapili. Huo ni mlango mmoja tunaouangalia. Milango ni mingi, lakini tutauangalia huo na tutaumaliza. Wa kutokusamehe. Simama mahali. Muda wetu umeenda. Jambo la kufanya kwanza, mwambie Mungu nisamehe. Kama haleluya, nisamehe. Tena mueleze Mungu, moyoni mwangu kuna huyu mtu, mimi sikumsamehe. Mwambie kabisa Mungu, kuna huyu baba fulani sikumsamehe. Muoneshe sura ya Mungu, mimi huyu natembea naye sikumsamehe. Ndio maana Mungu na wewe hujanisamehe mambo mengine, ndio maana mambo hayaendi. Natembea na baba fulani, natembea na baba fulani. Mwambie Mungu akusamehe. Alafu mwambie Mungu, naomba niumbie moyo wa kuachilia huyu mtu, hawa watu. Niumbie moyo wa kuachilia. Ukiwa una nia kabisa kuachilia. Jamani, haleluya. Baada ya hapo tutakuwa tunamaliza ibada. Jumapili ndio tutakuwa na muda mzuri. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili Mungu umetufundisha jioni ya leo kwa habari ya mlango, na tumeanza kuona mlango mmoja Mungu, mlango Unaotutesa, unaotuangamiza, unaotutafuna, unaotunyanyasa. Bwana Yesu, tumekuwa wakati mwingine hatupokei mambo kutoka kwako, ni kwa sababu tunatembea na watu, tunatembea na watu na tumewahifadhi ndani ya mioyo. Wakati fulani tumesema tumewasamehe kwa vinywa, lakini tukikutana nao mioyo yetu inakuwa inaumia juu yao. Bwana Yesu, tunaomba leo utusamehe, utusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Mioyo yetu, akili zetu imebeba watu. Baada ya kukubeba wewe Mungu, tumewabeba watu, na kwa sababu tumewabeba watu, Bwana umetuacha, umetuacha tutembee na watu, umetuacha tuwe ni watu wa uchungu, umetuacha tuwe ni watu wa hasira, umetuacha tuwe ni watu wenye chuki na watu, umetuacha tuwe ni watu wenye kusengenya, umetuacha tuwe ni watu ambao tuna visasi, na kwa sababu tumekuwa hivyo Mungu, hakuna tunavyopokea kutoka kwako, hakuna tutakachopokea kutoka kwako. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, samehe, samehe Yesu, samehe Yesu. Kwa maana Bwana umesema watu tusipowasamehe watu makosa yao waliotukosea, vivyo hivyo Mungu wetu wa mbinguni hutotusamehe, hutotusamehe, hutotusamehe. Ni kwa Yesu wakati fulani tumekuwa mbali na neema yako, ni kwa sababu tumebeba watu. Tunaomba neema Yesu, tunaomba neema Yesu, tunaomba neema Yesu, tunaomba neema Yesu, tunaomba neema Yesu. Hao ndio watu tuliowabeba Yesu Kristo, tunaomba rehema leo Bwana, tunawasamehe hawa, tunawasamehe hawa, ninamsamehe huyu, ninamwachilia huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawasamehe Bwana waliotukosea, tunawaachilia leo waliotukosea, tunawasamehe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu, asante Bwana, asante Yesu, kwa jina lako Mungu liye hai. Utukuzwe Mungu wa mbinguni, kwa jina lako Mungu liye hai. Baba, tazama ni kipindi cha matoleo, watoto wako tunakwenda kukutolea. Ninaomba Bwana Yesu ukaachilie baraka zako, ninaomba Bwana Yesu ukaachilie baraka yako, ukabariki kila mmoja kwa jina la Yesu, ukabariki watoto wako kwa jina la Yesu, ukawabariki Mungu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa utukufu jina lako. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Basi tuje.